Tumsifu Yesu Kristo. Ningependa nikufundishe somo ambalo linaenda kubadili maisha yako. Watu wengi sana tumekuwa tukijisahau, lakini leo Roho Mtakatifu anataka tujifunze kitu ambacho kitatusaidia. Ukisoma Zaburi ya 51 inasema ule mstari wa kwanza, E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Tunajifunza kitu hapa kwamba hakika Mungu ni mwingi wa rehema, na yeye hakika urehemu sawasawa na fadhili zake. Mtoto wa Mungu, moja ya kitu ambacho unapaswa kuwa na uhakika nacho ni kwamba unapotenda dhambi ni uhakika kwamba Mungu atasamehe dhambi zako. Hilo hupaswi kuwa na wasiwasi nalo. Naomba unisikilize mpaka mwisho, kwa sababu ukiishia hapa unakuwa pale pale. Yaani ukiishia hapa kunisikiliza hakuna ambacho kinaenda kubadilika, na pengine ndo naingia shimoni. Ni sawa na mafundisho tu ya uongo mengine, kwa sababu hatupaswi kuishia hapa. Lazima tumjue Mungu zaidi ya hapa. Nataka nikwambie hivi, soma Mathayo 7:11 inasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Nataka nikwambie hivi, hayo ni maombi ya kawaida hapa anayoyazungumzia, lakini nataka nikwambie hakuna maombi ambayo Mungu anatamani sana wanadamu tuombe kama maombi ya rehema, maombi ya toba. Mungu yuko tayari kusikiliza maombi. Na nikupe siri ni kwamba maombi ambayo hayapingwi kwenye maanga ni maombi ya toba. Ni maombi ambayo Mungu yuko tayari kukusikiliza. Haijalishi upo kwenye dhambi gani, yuko tayari kukusikiliza. Achana na dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Lakini dhambi zote Mungu husamehe. Nataka nikufundishe kitu kimoja ambacho kitaenda kubadili maisha yako. Sasa kama tumepata uhakika wa kwamba Mungu ni mwingi wa rehema na yeye Mungu husamehe wanadamu makosa yao, na tuna uhakika tunapoenda mbele za Mungu anatusamehe. Nataka nikwambie kama iko hivyo, je, ni kweli watu hawaendi kutubu? Watu wanatubu. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Hivi kwa nini pengine Wakristo au watu wengi ambao wanajua kabisa rehema, wanajua toba, hawapigi hatua kwenye maisha yao? Ni kweli ulizini, Mungu amekusamehe, maana yake ni msafi sasa. Kwa nini haupiti hapo ulipo? Leo nataka nikufundishe siri moja kwamba dhambi inachofanya inakuchelewesha. Dhambi inachofanya inakuchelewesha. Dhambi inachelewesha hatima yako. Ni kweli ulipaswa kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa sana baada ya miaka 5. Lakini baada ya kuzini na yule mwanamke, Mungu alichokifanya ni nini? Mungu kweli ulivyoenda kutubu amekusamehe. Lakini nataka nikwambie ni kwamba umejichelewesha kufikia hatima aliyokuwa ameiandaa, ile ahadi ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Turudi kwenye Biblia, utagundua kitu kimoja kwamba Waisraeli baada ya kuwa wamemkosea Mungu, Mungu alikasirika, na kilichowakuta ni nini? Hatima zao zilicheleweshwa, ahadi yao ya Kanaani ilicheleweshwa. Na kwa sababu ya kucheleweshwa, kuna wengine walikufa hata kabla ya kufika kwenye nchi ya ahadi. Miaka 40 wako jangwani kwa sababu ya dhambi walizofanya. Mungu alikuwa ameshawasamehe. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Ni kweli Mungu alikuwa amewasamehe, lakini walijichelewesha kufika nchi ya Kanaani. Ndio maana wengi walikufa njiani. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kifo kabla ya muda, premature death, huwa hakiangaliwi kwa umri, kwa miaka, hapana. Ukifa kabla ya kusudi lako, maana yake umekufa kabla ya muda. Kama wewe ulipaswa pengine kuvumbua rocket, kama hiyo roketi, hilo roketi hujavumbua, maana yake ni kwamba uko chini. Tunaelewana mpaka umekufa kabla ya muda. Dhambi ndicho ambacho ilifanya kwa Waisraeli.
Ndio maana wachache sana waliofika. Nataka nikwambie hivi, Musa alienda mbinguni lakini alikufa kabla ya muda. Ukitaka kujua alikufa kabla ya muda ni kwa sababu Biblia inaweka wazi, inasema alikufa akiwa bado kabisa kijana. Remember, alipaswa kuwavusha Waisraeli na yeye aingie kwenye nchi ya Kanaani. Lakini uovu aliofanya, ile dhambi aliyoifanya, ilikuwa sababu ya yeye kutoingia. Manake hatima yake haikukamilika. Ilikuwa sio tu kuwavusha, na yeye pia aingie afaidi maziwa na asali. Kuna watu maziwa na asali yao wameifunga katika dhambi walizofanya, kwa sababu imefika hatua wameona kama toba ni option B ya dhambi. Yaani kwamba nitafanya tu dhambi Mungu atanisamehe. Ndio, utafanya dhambi Mungu atakusamehe. Lakini kuna kitu unakichelewesha kwenye maisha yako. Ndio maana maisha unayoishi sio maisha ambayo unataka uishi. Yes, unasali ndio, unaabudu ndio, lakini kwa sababu unachanganya maabudu na dhambi. Yaani hapa naongelea dhambi, dhambi kweli. Yaani kuna mtu ambaye kabisa ndani ya moyo wake yani hataki dhambi, umeelewa? Lakini yani hataki kabisa na anaishi maisha matakatifu na anaichukia dhambi. Sio, umeelewa? Na amepesha pewa nguvu ya kuishinda dhambi. Alafu kuna mtu ambaye yeye yani dhambi anazifanya for granted. Yani kwa mfano akimuona mdada mzuri atamfuata kumwambia nakupenda. Kesho akiona mwingine atamfuata. Huyu mtu huwezi ukasema eti anatenda dhambi kwa bahati mbaya. Huyu anafanya kabisa. Sio, umenielewa mpaka hapo? Yaani huyu bado hajaamua kuwa serious na Mungu. Lazima tuelewane hapa. Sasa hapa naongelea watu ambao hawajaamua kuwa serious na Mungu. Na dada mmoja alinitafuta ananiambia, yaani mimi naamua kabisa moyoni kwamba nisizini, ila anatokea tu kaka ananipa hela namkubalia. Hey! Nikasema this is the problem. Na ngoja nikwambie, huwezi ukaishinda dhambi kama sio mtu wa maombi. Huwezi ukaishinda dhambi kama usomaji neno. Huwezi ukashinda dhambi kama sio mtu wa kufunga. Maana yake nini? The more unachelewa kuwa na mahusiano na Mungu, the more unaichelewesha hatima yako. Na the problem ni kwamba the more unachelewesha hatima yako, the more unampa nafasi shetani ya kuiba hatima yako. Biblia inasema hivi kwenye Yeremia 1:4. Ngoja niwasomee, tusiongee tu sana. Let me read it. Ili fundisho nakwambia, naomba mtumie mtu mmoja ambaye anapaswa kusikia hii kitu. Hatufundishe kwa sababu sisi ni watakatifu tumefika mbinguni. Nafundisha kwa sababu Roho Mtakatifu anataka tufundishe. Na sisi pia tunafanya bidii kuhakikisha tunaishi maisha matakatifu. Lazima tuelewe kwamba kuna neema ambayo Mungu anaiachilia kwetu. Yeremia 1:4, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka mbinguni tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Maana yake nini? Yaani Mungu anavyokuumba, hata kama utazaliwa kwa zinaa, utazaliwa sijui gesti, nataka nikwambie hivi, yeyote ambaye yuko duniani hapa, kuna kusudi, kuna hatima ambayo Mungu aliweka ndani yake. Sisi tunaelewana, hatima zinatofautiana. Yaani kuna watu waliumbwa tu ili kusaidia watu wengine, na kupitia kusaidiwa anabarikiwa na anainuka vibaya sana. Kuna watu waliumbwa kuwa watumishi wa Mungu, kuna watu waliumbwa kuwa madaktari. Tunaelewana mpaka hapo? Kuna watu waliumbwa. Sasa the more unatenda dhambi, unachofanya unazuia hiyo kitu. Ndio maana kuna watu wamefeli chuoni, kuna watu wamesoma wamemaliza, lakini ajira hawajapata, kwa sababu ndicho ambacho dhambi inafanya. Sisi tunaelewana? Hautapingwa na shetani tu, kuna wakati dhambi itakupinga automatic, kwa sababu ni kanuni ya ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? Ndio unamuomba Mungu, lakini kama hautafuata kanuni za kiroho, maombi yako hayatapokelewa. Yaani ni hivi, Mungu atayasikiliza hapa, atasema okay. I just want to tell you one thing. Vitu vingi ambavyo vinafanyika duniani Mungu alishaviprogram zamani. Ni option tu aliweka. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Ukivunja kanuni hii utapata hiki, ukifata hiki utapata hiki. Yaani mambo ya ulimwengu wa roho yapo automatic.
Ukifanya hivi utapata hiki, ukifanya hiki utapata hiki, ukifanya hiki. Ni kazi yako wewe kufuata hayo mambo, hizo kanuni. Sio kazi ya Mungu tena. Ndio maana kuna watu wanaishi maisha ambayo walipaswa waishi, wakishafikisha miaka 60 wanakaa miaka 10 wanakufa. Why? Walipoteza muda hapa katikati. Dhambi ziliwachelewesha kwenye hatima zao. Walikuwa matajiri wakubwa. Mungu alipanga wawe matajiri wakubwa sana. Lakini kwa sababu walidekeza dhambi, wakajikuta ile dhambi inawazuia. Yaani dhambi yenyewe automatic inakuzuia. Kwa hiyo nakwambia, apart from dhambi itafungua mlango wa shetani kukukarabati, kukunyoosha vizuri. Hata kama shetani atajisahau kiasi gani, ile dhambi automatic yenyewe inaenda kukuchelewesha. Automatic. Automatic. Yes. Kwa sababu dhambi ni kizuizi. Yaani dhambi inachofanyaga inazuiaga Mungu asitende jambo fulani kwenye maisha yako. Kwa unavyotenda dhambi automatic unamzuia Mungu. Unamwekea ukuta. Kwa hata kama shetani kalala huko hajui. Mungu asipohusika kwenye maisha yako huwezi kutembea. Umeumbwa. Yaani wewe ulivyoumbwa nje ya Mungu wewe sio mwanadamu. Maana uliumbwa wewe muabudu. Uliumbwa uwe na mahusiano na Mungu. Kwa hiyo usipokuwa na mahusiano na Mungu unasimamisha. Yaani unaishi maisha yamesimama hivi ta. Hauishi tena maisha ambayo Mungu amekwambia uishi. Ndio hatima tunaita. Kusudi lako. Ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Utaendelea mpaka lini? Kuna watu wanasema ngoja nile bata kwanza. Nitaokoka uzeeni. Nakwambia hivi, wewe uzee unajichelewesha. Kuna vitu Mungu ameandaa, kuna vitu vizuri Mungu ameandaa. Huo uzinzi sio kitu kizuri. Sasa unavyosema nitaokoka uzeeni maana yake nini? Kwamba niendelee kutenda dhambi eti kwamba nitaokoka uzeeni. Nataka nikwambie hivi, apart from kusema utaokoka uzeeni, wewe utakuja kuwa Mkristo ambaye upo kwa Yesu, maisha yanakusumbua kama kawaida. Na unamwangalia Mungu unamwambia why why? Kwa sababu kusudi lako litakiwa liwe baada ya miaka 10. Umeshalifanya liko baada ya miaka 50. Utakufa kabla hujafikia huko. Yes. Na sababu ya premature death, sababu ya watu wengi kufa kabla ya makusudi yao, ni kwa sababu ya dhambi. Sio kwamba hawatubu, wanatubu. Lakini wameidekeza sana hii dhambi. Zamani kuna zamani sana before ya neema hii, namshukuru Mungu. Kuna muda tu tumekaa tuna discuss na nani. Hivi kwa nini siku hizi watu wanakufa mapema? Tukawa tunasoma kweli kitabu cha Mwanzo. Unakuta mtu akufa na miaka 900 huko. Jamaa mmoja akaniambia dhambi zimeongezeka. Na hapa ndipo utanielewa kama hujaelewa kote huko. Kwa nini tunakufa mapema? Miaka imepungua because ya dhambi. Kwa sababu dhambi inachofanya inachelewesha hatima. Yaani inafupisha maisha yako. Sio, umenielewa? Kwa hiyo makusudi yetu yamewekwa ndani ya muda mfupi kwa sababu gani? Ya dhambi tunazofanya. Yes. Hatufaidi makusudi tuliopewa kwa sababu gani? Ya dhambi tulizofanya. Leo mtu ana miaka 100 huko, anaenda mpaka miaka 600, miaka 500 anakula maisha mazuri. Yaani anafaidi ahadi za Mungu miaka 500. Lakini sisi ukutafaidi miaka 40 ahadi za Mungu, miaka 20 uliichezea. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Lazima tujifunze kwanza kabisa, tujue dhambi hatuwezi tukaishinda. Huwa hatujizuii dhambi. Unajua watu wengi wanafikiri unajizuia eti mimi kuanzia kesho naacha kabisa uzinzi. Mimi kuanzia kesho naacha uongo. Mimi kuanzia kesho naanza kwenda kanisani. Mimi kuanzia kesho. Hatushindi dhambi hivyo. Wewe nisikilize mimi, alafu Roho Mtakatifu anasema na wewe vizuri sana. Dhambi hatujizuii, dhambi tunaishinda, tunaipiga. Amina, watoto wa Mungu. Unaishinda vipi dhambi? Lazima uamue kwanza kumfuata Yesu, kwamba namfuata Yesu. Sasa wewe unasema tu kesho naacha uzinzi. Biblia usomi, maombi huna, kufunga ufungi, kanisani uendi. Eti kwa kichwa chako. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, likiwepo na hilo la kushinda dhambi. Wafilipi 4:13. Watu wengi tunapenda vitu fulani, hatujui kanuni zake, hatutaki hata kutafuta hizo kanuni. Hautaishinda dhambi. Ndo namjibu, kuna dada huyo alinitafuta. Jamani, mimi natamani sana nishinde dhambi, kwa sababu kwenye ubiri mimi kwenye group kule sihubiri kwa petipeti watu. Yaani waliopo kule ni watu kweli. Yaani na kama yupo ambaye yupo kwa ajili ya kupetiwa, huyo ata left tu group muda si mrefu. Huyu dada akawa anasema natamani kuacha dhambi, lakini yani kila nikitamani ananipigia tu simu, ananiita naenda kuzini, ananipa hela naenda kuzini. Unazini unarudi kule kule kwa sababu gani? Unaiba, unafanya nini kwa sababu gani? Kwa sababu hauombi. Yaani kwa sababu hujaamua Yesu kumfata na hujaamini kwamba kuna kazi ya msalaba. Yaani ile Yesu kufa msalabani bado hujaelewa. Sijui tunaelewana mpaka hapo. Hujajua kazi ya msalaba. Kuna neema, kuna rehema na upendo. Ukisema utumie nguvu zako hauwezi. Lazima ukae usikilize mafundisho kama haya yanayoumiza, yanayochoma moyo, kwa sababu ndio shetani huyo aliyekaa ndani huyo anayeumia, sio hata wewe. Ndio mafundisho ya uongo yaliyowekwa humo ndani ndio yanayokuchoma, sio hata wewe. Sio kwamba ni moyo wako, no, kuna vitu vilipandwa kwenye moyo. Ndio maana ukianza kusikia mafundisho unaanza kuona huyu naye anajikuta mtakatifu sana. Sio anajikuta mtakatifu, rafiki yangu. Ukianza kufundishwa ukaanza kusema hivyo, ujue una kiburi cha uzima. Yaani kuna pando kwenye moyo la shetani ndani yako. Yes, na sisi tulikuwaga hivyo. Unakaa unamsikiliza unaanza kusema, huyu naye vipi? Kumbe umefungwa na hujui. Huyo ni shetani anaongea taratibu. Tena anakufokea. Kwa hiyo na wewe unakuja unamfokea mtumishi wa Mungu. Mungu atusaidie sana kuelewa somo hili, na sasa hivi naongozwa kufundisha masomo marefu kama haya. Ili tuelewane vizuri. Mungu akubariki sana. Kama una swali unaweza ukauliza. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapa hapa. Swali lako ni